Mtume aliposema mwanamke mwema ni bora ya starehe za dunia, si starehe inaandaliwa au starehe haiandaliwi? Starehe si inaandaliwa? Hakitu hakiwezi kuwa starehe mpaka ukiandae. Mkeo muandae pia awe starehe kwako. Waweza kuoa mwanamke mwema, mwanamke walillahi alhamdu, anaswali swala tano, anavaa hijabu, anakusikiliza, anakupenda, lakini wewe mwenyewe ndio umekuwa punda, jeuri, mwanaume jeuri. Ukiombwa ile ya chumvi ukasirika, ukiombwa ile ya mboga wakasirika, kuemea kwenyewe huemei. Ametoa mfano shekhe hapa, sema unamnunulia jibu mwanamke mpaka linabadilika rangi, linapauka mpaka linabadilika rangi. Sasa mwanaume gani wewe? Wewe salafi wa wapi? Mpambe mke wako, si dini imekupamba wewe? Walirijali alaihinna daraja. Mbona wewe umpambi mkeo? Mpambe mkeo. Haujaambiwa umpambe umtoe barabarani tumuone. Mpambe nyumbani kwako apendeze. Tujitahidini kuishi vizuri na wake zetu, tuzisimamie familia zetu vizuri, tuyafuate maelekezo ya Mtume katika kuishi na wake zetu vizuri. Mtume aliishi vizuri na wake zake, na sisi tuishi vizuri na wake zetu, na tukae vizuri na familia zetu. Tuwe ni wanaume bora ambao ule usalafia tuliokuwa nao sisi hatuna haja ya kusema, wenyewe utakuwa unajieleza kwenye familia zetu. Na imani, muda wangu bado upo, lakini naogopa nikiendelea nitayachafua maneno, nitayaharibu maneno. Haya mengine nimwachie shekhe, ataendelea nayo. Tumekuja kuhudhuria ndoa ya kijana wetu, na vijana ndo nyie mnakwenda mnakuja kukua kuelekea kuoa. Leo wale ambao hamjaoa mnashuhudia mwenzenu anaoa. Ukioa unaingia kwenye majukumu, unaanza kuitwa mume, au sio? Alafu baadaye unaitwa baba. Sasa maana yake usije kufikiria unakuja kuteremka, unapanda kwenye mlima. Kwa hiyo unakuja kwenye majukumu. Tengeneza akili yako, uanze kuwa mwanaume bora kabla hujaoa. Tukuone unaingia darasani, sio unakuja kutafuta kwetu, shekhe, nasikia kwako kuna mabinti huko bwana, nataka binti ambaye yuko vizuri darasa. Wewe unasoma darasa gani? Wewe unasoma darasa gani? Wewe mwenyewe mtoro darasani, alafu ataka mwanamke ambaye multazim darasani. Haiwezekani. Anza kuwa wewe bora na mke atakuja kuwa bora. Tujitahidini hilo. Na la mwisho, na waombeni wazazi, tuwaozesheni vijana wetu. Hawa vijana hao ukimuona kashaanza kukua akili yake, mpe mke mapema, umsaidie. Nje huku viroboto vimekuwa vingi na maisha yamebadilika, ni watu wamekuwa akili zao sio nzuri. Sasa mnusuru mtoto wako mapema. Isitokee kijana wako, baba, mimi naona bora nioe. Wewe una akili mwewe? Mtoto mdogo anataka kuoa, unakimbilia nini? Maisha yapo tu. Anakimbilia nini? Wewe hujui? Wewe hujui? Tuwaozesheni vijana wetu ambao tunawaona tayari washabaleghe, alafu tuwasaidie kuwalea wake zao na tuwasaidie kuyasimamia maisha yao. Jazakumullahu khaira wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.